Na nipende kusisitiza kwamba katika kazi hizi kuridhika ni kitu kizuri sana. Yule kijana pale anaitwa Selemani, huyo ni PhD holder, lakini alikuwa anapata mshahara wa 500,000. Nasema uongo bana? Mshahara wa shilingi 500,000. Amefanya kazi yake makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Aliridhika kwa sababu kazi yake ilikuwa ni utumishi. Ana first degree, ana masters, ana PhD ameichukulia China miaka 4, lakini aliridhika na mshahara wa 500,000. Ilipojitokeza fursa ndio tukamteua kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa. Sasa sifahamu, labda unajua vijana saa nyingine hawariziki haraka haraka, hasa waliozaliwa miaka ya 82. Lakini ni matumaini yangu atakwenda kuitumikia kazi yake vizuri.